Wapi Ruda? Yeah. Ehe. Asante baba, shikilia hapo. Walimu wameshatuburudisha.
Aga, na kama tulisoma yema tutafaulu. Kwa heri, kwa heri, kwa herini tunaondoka ondoka, sekondari, na kama kawaida tunawaaga, na kama tulisoma yema tutafaulu.
Ndeni sasa mkajiandae kujiunga na kidato cha kwanza mwakani 2025. Serikali yenu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuimarisha na kuboresha mazingira ya watoto kusoma. Kwa wazazi, sasa ni jukumu letu kuhakikisha tunawashika mkono watoto hawa kama tulivyoanza walipokuwa wanaanza darasa la kwanza, tuwasimamie vema kwenye elimu ya sekondari. Lakini ndugu zangu, mkombozi pekee aliyobakia na aliyopo ni elimu. Tuwarithishe watoto hawa elimu. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha miundombinu kwenye shule zetu. Lengo ni kuhakikisha watoto wanasoma kwenye mazingira mazuri, lakini walimu pia wanakuwa kwenye mazingira mazuri, ili watoto hawa wapate maarifa, waje walisaidie taifa hili kesho. Kwamba sasa RUWASA wametenga fedha lijengwe tenki kubwa hapa KAFANABO. Lile tenki sasa lisambaze maji kwenye kijiji chote hichi, lakini mpaka ndugu zetu wa Mwaganga pale waweze kupata hayo hayo maji. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni fedha ziweze kuja, na mimi nalichukua kwa utekelezaji, kwa maana ya kumpelekea mheshimiwa mbunge ili aweze kusukuma kwa waziri Aweso kwenye Wizara ya Maji, fedha ziweze kuja kwa wakati, ili wananchi hawa pamoja na jumuiya ya shule yetu waweze kuondokana na changamoto hii ya upatikanaji wa maji safi na salama. Naomba niwape salamu, na hizi ni salamu za upendo za mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, ndugu Ighondo Ramadhani Abedi. Anawasalimia sana, anawapenda sana wanampambaa na wanakafanabo na jumuiya ya shule ya msingi KAFANABO.
Elimu we, elimu we, elimu we, elimu we, mtu kafaulu tumpongeze, tumpongeze, tumpongeze. Nani anaweza kuicheza sagarumba?
Nasikia kwamba huwa mnawafundisha watoto waharibu mtihani. Sasa unasherehekea mahafali hapa, alafu baadaye mtoto unarudi naye nyumbani, anaenda kukaa nyumbani, inakuwa na faida gani?
Hamna.
Haina faida, si ndio?
Ndio.
Hebu tuache hawa watoto watimize ndoto zao. Watoto wangu, usikubali kudanganywa, sawa eh? Usiambiwe haribu mtihani alafu ubaki nyumbani. Sisi si mnatuona hapa mbele? Wote tumepita shule ya msingi kama nyinyi. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza. Kwa hiyo ukiambiwa habari za kuambiwa changanya na
zako. Mbona msemi sauti?
Ukifika kule wewe fanya mtihani, sawa eh? Alafu tuone mzazi ambaye atakataa kukusomesha. Tunaelewana?
Elimu we, elimu we, elimu we, elimu we, mtu kafaulu tumpongeze, tumpongeze, tumpongeze. Nani anaweza kuicheza sagarumba?
Niwaombe sana tuchangie chakula mashuleni ili watoto wafanye vizuri, lazima wale.
Ni kweli.
Bila kula hata mimi siwezi kuongea. Lakini ikiwa nimepikiwa vizuri, nimeshiba kakitambi kapo, sinaongea vizuri.
Ni kweli.
Sasa na nyinyi wapeni watoto chakula ili waweze kusoma. Hili halina mjadala. Ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka unaokuja huu, shule yeyote yenye mashamba, kaeni na wazazi. Mwenyekiti wa shule upo? Mwenyekiti unanisikia? Kaa na wazazi, tafuteni mbegu nzuri, tafuteni mbolea, mpande vizuri, ili mwaka unaokuja tusichange chakula, tutumie kile ambacho kinapatikana kwenye mashamba ya shule.
Asante sana.
Anya katibu yele kusoma na toni. Mwanani kanisa mi mwanani kanisa mi. Ah, kujaluye.